Jesus. Tumekuja mahala hapa tena kwa sababu tunawapenda. Tumekuja kukuambia hii habari ambayo ni habari ya wokovu. Tumekuja kukuletea hii habari ambayo ni habari ya kukupa amani na kukupa uzima wa milele. Wokovu ni kifurushi. Wokovu ni mambo mengi, si uzima wa milele pekee. Na ndiposa tunakutangazia na kukuambia kila wakati ya kwamba haya maisha hauwezi kuyaishi bila Yesu. Haya maisha ni magumu kabisa bila Yesu. Na unalohitaji ni kuamini tu kwa roho yako ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na ya kwamba Mungu alimtuma Yesu ili ukapata kuokoka. Maandiko yanasema katika Luka 19 mstari wa 10 ya kwamba mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa hivyo kusudi la Yesu, alikuja ili akapata kukuokoa. Alikuja ili ukapata uzima wa milele. Kwa hivyo asubuhi ya leo unaposikia hii habari, hii ni habari njema, hii ni habari ya kukuletea amani, hii ni habari ya kukuletea kupona, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba kwa mapigo ya Yesu Kristo tulipokea uponyaji. Kwa hivyo siku ya leo tumekuja kukuambia ya kwamba kuna uwezekano wako wewe kuishi maisha yaliyo na afya, kwa sababu kwa ile sadaka ambayo Yesu aliitoa, hiyo sadaka iliyoleta wokovu, ndiyo sadaka inayoleta uponyaji na ndiyo sadaka iletayo amani. Kwa hivyo la muhimu ni ya kwamba ukapata kuamini hii habari na ukapata kukiri kwa ulimi wako na kusema ya kwamba Yesu ni Bwana. Hivyo ndivyo wokovu unavyokuja kwa roho yako. Na wakati unaposema ya kwamba Yesu ni Bwana, wakati unapokiri kwa kinywa chako na kuamini kwa roho yako ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, unapookoka, la kwanza unapewa Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema katika Waefeso 1 mstari wa 13 na mstari wa 14 ya kwamba unaposikia hii habari na kuiamini, unapokiri kwa ulimi wako, unapata Roho Mtakatifu. Yule Roho Mtakatifu anakufanya mmoja wa warithi katika ahadi ambazo Mungu alizotuahidi. Kwa hivyo wewe ambaye umesikia hii habari ya kwamba ukakiri kwa ulimi wako na ukaamini kwa roho yako ya kwamba Yesu ni Bwana, na unapofanya hivyo Roho Mtakatifu anakuja upesi na anaanza kuishi ndani yako. Yule Roho Mtakatifu atakuwezesha kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine unalolipata wakati unapookoka ni ya kwamba Mungu anakufanya mwanawe, ya kwamba unatolewa katika nguvu za giza na kuletwa katika ufalme wa Mungu. Maandiko yanasema katika Wakolosai 1 mstari wa 13 ya kwamba amekutukomboa kutoka kwa nguvu za giza na kutuleta katika ufalme wa mwanae anayempenda sana. Kwa hivyo unapookoka unaondolewa katika ufalme wa giza. Kwa nini ufalme wa giza? Kwa sababu yeyote ambaye hako katika Kristo ameshajiwekea hukumu, kama vile shetani amekwisha hukumiwa. Yeye asiyekiri Yesu kwamba Yesu ni Bwana ako katika ufalme wa giza, ako katika nguvu za giza. Kwa hivyo wakati unapookoka, wakati unapokiri na kusema Yesu ni Bwana, unatolewa katika ule ufalme wa giza, unatolewa katika zile nguvu za giza na kuletwa katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo asubuhi ya leo, huu ni mwaliko ya kwamba ukawa mmoja wa wafalme wa Mungu, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba walio katika Kristo wao wamefanyika wafalme. The Bible says in the book of Revelation chapter 1 verse 6 that he has made us kings and priests unto our God, ya kwamba ametufanya wafalme na makuhani katika Kristo.
Kwa hivyo unapookoka, jambo la kwanza kama vile nimekueleza ya kwamba unapata Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakufanya mrithi wa ahadi zake Mungu, na Roho Mtakatifu anakuwezesha kuishi maisha ya wokovu. Jambo la pili, unaondolewa katika nguvu za giza na unaletwa katika ufalme wa Mungu. Na jambo lingine, maandiko yanasema katika kitabu cha Marko mstari wa sura ya 16 mstari wa 17 na wa 18 ya kwamba kwa wote wanaoamini amewapa nguvu za kuwekelea wagonjwa mikono, za kutoa mapepo, na hata wanapokunywa kitu cha sumu hakitawadhuru. Kwa hivyo unapookoka unapewa nguvu za kuponya wagonjwa, unapewa nguvu ambazo zile nguvu zinakufanya kushinda mateso ya ulimwengu, kwa sababu unapewa nguvu ya kuponya wagonjwa. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunakualika katika huu wokovu, kwa sababu wokovu una baraka nyingi, kwa sababu wokovu hauwezi kuishi maisha ya amani ukiwa ulimwenguni kama hauko ndani ya Yesu, kwa sababu ukiwa kule nje hauna ulinzi, uko katika madhara ambayo shetani anayoleta. Lakini ukiokoka, Yesu alipokufa msalabani alishinda nguvu zote za shetani, alishinda nguvu zote za magonjwa. Kwa hivyo unapookoka unapewa amani, unapewa uzima wa milele. Maandiko yanasema katika Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12 ya kwamba aliye na mwana ambaye ni Yesu Kristo, aliye na mwana ana uzima wa milele, asiye na mwana hana uzima wa milele. Kwa hivyo jambo lingine unalopata wakati unapookoka, unapata uzima wa milele. Labda unauliza, huu uzima wa milele ni upi? Uzima wa milele ni ya kwamba unafanyika mwenye haki katika macho ya Mungu, unafanyika, unapata kuishi maisha ya milele, kwa sababu Biblia imetuambia kwamba aliye na mwana anao uzima wa milele. Kwa hivyo asubuhi ya leo, huu mwaliko ni mwaliko wa kukupa uzima wa milele. Huu mwaliko ni mwaliko wa kukutoa kutoka kwa nguvu za giza na kukuleta katika ufalme wa mwana wa Mungu. Huu mwaliko ni mwaliko wa kukuweka huru, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba yeye aliye katika Kristo amekombolewa kutoka kwa laana ya sheria. Maandiko yanasema katika Wagalatia 3 mstari wa 13 ya kwamba Yesu alibeba laana zetu, kwa sababu imeandikwa ya kwamba amelaaniwa anayeangikwa msalabani. Kwa hivyo unapookoka unakombolewa kutoka kwa laana, ile laana inayotokana kwa Torati, kwa sababu katika Torati ilisemekana ya kwamba mimi mwanamke sifai kuhubiri, lakini nikiwa katika Kristo naondolewa kwa ile laana. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunakualika katika mambo mengi ya kwamba ukiwa katika Kristo utakombolewa kutoka kwa laana. Na linalohitajika ni ya kwamba ukaamini kwa roho yako na ukakiri kwa ulimi wako ya kwamba Yesu ni Bwana. Ukiwa mahala pale unaposikia hii sauti, hata si lazima ukangoja nikueleze, unaweza sema tu kwa roho yako, Bwana, ninaamini ya kwamba Yesu unanipenda, ninaamini ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Na unaposema vile unapata kuokoka. Na ukiokoka, nimekueleza unapata Roho Mtakatifu. Nimekueleza unaondolewa katika ufalme wa giza. Nimekueleza pia unapewa nguvu za kushinda shetani. Kwa hivyo kinachokufuata wakati unapookoka ni nguvu, nguvu za kushinda majaribu. Kinachokufuata Wakati unapookoka ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hivyo usiogope kuokoka mchana wa leo, kwa sababu kuna furaha, kwa sababu kuna mambo mazuri na mambo mengi unayoyapata katika wokovu. Biblia inasema ya kwamba ni mapenzi ya Mungu ya kwamba kila mtu akapata kuokoka. Kwa hivyo asubuhi ya leo ni mapenzi ya Mungu ya kwamba siku ya leo ukampatia Yesu maisha yako kwa kuamini na kukiri kwa ulimi wako ya kwamba Yesu ni Bwana. Nimewaona watu wengi wanaofanya mambo ya aibu hata bila kuogopa, lakini kwa nini wewe upate kuogopa jambo linalokuletea uzima wa milele, nalo ni jambo la wokovu? Usionee haya habari ya Yesu, kwa sababu hii habari inakupatia uzima wa milele, kwa sababu hii habari inakuletea uponyaji, kwa sababu hii habari inakuletea amani. Wengine wanafanya mambo ya anasa bila hata kujificha, lakini hiyo anasa haina manufaa yoyote. Lakini kwa Yesu kunao uzima wa milele. Lakini shetani anawadanganya watu, anakuuliza kwa nini unaokoka? Kwa sababu hataki uokoke, kwa sababu katika wokovu kuna manufaa mengi, na katika dhambi hakuna manufaa yoyote. Nje ya Yesu hakuna manufaa yoyote, lakini katika Yesu kuna uzima wa milele, kuna kukombolewa, kuna kufaulu, kwa sababu maandiko yanasema katika Mithali 28 mstari wa kwanza ya kwamba watenda dhambi waovu wanakimbia pasipo yeyote kuwakimbiza, lakini walio haki ni wajasiri kama ni wajasiri. Kwa hivyo siku ya leo utapewa ujasiri. Wakati unapompokea Yesu unapewa ujasiri. Kwa hivyo asubuhi ya leo mpe Yesu roho yako. Na kama ulikuwa unamjua Yesu na ukarudi nyuma, hii ni nafasi tena ya kukualika ya kwamba ukampa Yesu maisha yako, ya kwamba ukamrudia Yesu, kwa sababu kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna uponyaji, kwa Yesu kuna kufaulu, kwa Yesu kuna uzima wa milele. Tumekuja kukuambia karibu katika ufalme wa milele, karibu katika amani, karibu katika uponyaji, na hayo yote yako katika Yesu. Kwa hivyo asubuhi ya leo, hata kama unaponisikia unajihisi ya kwamba wewe ni mgonjwa, hii habari ninayokuhubiria inao uwezo wa kukuponya. Kwa hivyo ukiamini utapata kupona katika jina la Yesu Kristo. Kama uko mahala pale na unafinyilika na mambo ya kishetani, unaweza kuwekwa huru wakati unapoamini. Kwa hivyo ningependa nikupe nafasi ukapata kurudia nyuma yangu ili ukapata kupokea wokovu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa wokovu, asante kwa Yesu. Nimeamini asubuhi ya leo ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakupa maisha yangu, ukanifanya kiumbe kipya, ukanisamehea dhambi. Nimeokoka na nimeamini kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema ni asante kwa hii habari iletayo wokovu, hii habari iletayo uzima wa milele. Tazama, wamekiri kwa ulimi wao na hata kuamini katika mioyo yao ya kwamba wewe ni Bwana. Nasema ni asante kwa sababu hizo ahadi ambazo umetuahidi Zimekuwa zao katika jina la Yesu Kristo, na hata walio wagonjwa umewaponya katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kubariki nchi yetu, tunasema ni asante kwa sababu umetupa amani, kwa sababu ekonomi yetu inaendelea kukua katika jina la Yesu Kristo. Tunawakabidhi viongozi wetu mikononi mwako, tunaomba ukawapa hekima na maarifa ya kuongoza hili taifa, wasikaongoza kwa akili zao, bali Roho wako Mtakatifu akapata kuwaongoza katika jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asante. Haleluya, haleluya. Jina langu ni Lizz na nimefurahi sana kukuhubiria. Ninaamini ya kwamba maisha yako hayatabaki vile tena. Amen. Amen.